Zaidi ya jamii 14 kutoka kaskazini mwa Kenya zilikuwa na hafla maalum ya kuonyesha utamaduni wao. Jamii nyingi katika eneo hilo ni za wafugaji na mara nyingi huhusishwa na matukio kama vile wizi wa mifugo. Carol Nderi anatupambia makala maalum kuhusu hafla hiyo ya kukata na shoka.
Tamaduni za Kiafrika zina mvuto wa kusisimua. Jamii hasa zinazokumbatia mila na itikadi zinazoitambulisha Kenya kwa mataifa ya nje zinajivunia mchango wao wa kuwavutia watalii kufika Kenya. Kwa mfano, jamii ya Maasai inatambulika kote kutokana na mavazi yao na mitindo yao ya maisha. Katika sherehe hizi zilizoleta jamii 14 hadi Ziwa Turkana, jamii za wafugaji hasa zilileta raha kwa ngoma za kitamaduni. Sherehe zilizoashiria kuwa inawezekana kwa watu wenye asili tofauti kuishi kwa uwiano na mapatano katika eneo moja. Mara nyingi jamii za wafugaji huzozania rasilimali na kukosa kuelewana, lakini hapa ujumbe wa amani na utangamano ulisisitizwa.
Itakuja kumaliza wizi ya mifugo because wakati wanakuja pamoja, hata wale ambao hawakuwa wanasikizana wanaanza kusalamiana, wanaruka, wanaongea mzuri, wanaanza kukula pamoja, wanakunywa pamoja.
Tumekuwa mandugu na madada.
Asanteni, Kenya yetu imetuletea hapa na siku ya leo tumefurahi sana.
Kwa kuwa haya ni maeneo kame na wenyeji hutegemea sana ufugaji ambao mara nyingi hukabiliwa na changamoto mbalimbali, uchumi unaweza kupewa msukumo kupitia utalii. Kando na kitega hicho cha ufugaji, utalii unaweza kuwainua waja katika maeneo haya. Marsabit inajivunia kuwa mahali ambapo binadamu wa kwanza aligunduliwa kulingana na wanahistoria katika eneo linalofahamika kama Koobi Fora. Ziwa la jangwa hapa pia ni la aina yake, Ziwa Turkana.
People struggle to reach here because every community is now competing to show their wares, is competing to show their dances. And there is a soft competition rather than physical fighting. This is extremely important, and really, I am really delighted beyond any measure.
It encourages the locals to preserve their culture because you know you have a showcase. You want to showcase the best. So that preservation of culture is good for tourism because it ensures that there's authentic tourism products that are being offered in the country.
Idadi ya watalii wa Kenya wanaojivunia chao pia imeongezeka pakubwa kulingana na bodi ya utalii KTB.
50% of the total bed nights occupied by Kenyans.
Sekta ya utalii kwa muda sasa imeathiriwa na ukosefu wa usalama na ni bora iwapo wahusika watakaza kamba kuhakikisha kuwa Kenya ina usalama wa kutosha na wageni hawana la kuhofia.
By 2013, the security of this area had been gauged at 62%. For the last 3 years, the security of Marsabit County has improved to 86%.
Hafla hii huandaliwa kila mwaka katika kaunti ya Marsabit. Carol Nderi, KTN News, kaunti ya Marsabit.